Exclusive.
Bana, still bado tuko na DS Duma TV. Nimemkamata tena brother yangu bwana Muki Makomando. Hivi unaijua ile tangu nijue mapenzi? Mzee wangu kitambo kidogo ile.
Ya, ni muda kidogo. Na miaka 10 sasa.
Miaka 10.
Umri wa mtoto.
Bana, hivi ile nyimbo imetuletea nini kwenye maisha yetu?
Ya kwanza imenifanya niwe najiamini na kunizidishia ubunifu kwenye mawazo ya akili yangu na kwenye mziki pia, kwa sababu hiyo ni Simama, lakini kwa ujumla Simama imezalisha style ya kibega.
Yeah.
Umeelewa?
Style kubwa sana hiyo.
Style kubwa sana mpaka huko nje ya Tanzania kibega imefika, na ilikuwepo katika style 5 Afrika, kibega ilikuwepo. Yes.
Bana Muki, back in the days kidogo uliwahi kuwa na utofauti na Msami, lakini this time around bwana tumeona goma la pamoja. Ilikuwaje kwanza
Goma la pamoja kwanza sisi wenyewe tulikuwa hatujaweka kwamba hatujajipanga bwana kama tunafanya ngoma pamoja, lakini imetokea kwenye vibe fulani hivi. Unajua sisi na Msami kabla ya nani ya
utofauti wenu?
kabla sio tofauti yetu, yani kabla ya kufanya hii kazi kwamba tulikuwa tunafanya tour zetu. Umeelewa? Kwa hiyo katika kumaliza show zetu, kwa hiyo tukawa tunarudi, kwa hiyo tukakaribishwa studio fulani sehemu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo tukapita tukakutana na ule mbiti wa dance. Umeelewa? Sasa kuna hapa tunafanyaje? Kwa ndio hivyo kazi au hapo ndo tukafanya sasa. Tukarekodi na ndio matokeo yake tukajikuta bwana tuitoe kazi imetoka na mwisho wa siku imepokelewa vizuri, yani mapokeo makubwa.
Imekuwa kazi kubwa sana mpaka Maria Kitani watu wengi wanaijua sana.
Lazima mtu ajue.
Sasa ilikuwaje kwanza mpaka tukafanya na Msami, wakati back in the days nilikuwa namsikia Msami anasema wale watoto wadogo mambo ya stage hawajui, lakini nakumbuka niliwahi kupiga story pia na nyie. Nikashare ile moment ambayo Msami alinihadisia kwamba wale watoto wadogo, na nyie mkasema Msami mtoto mdogo. Ilikuwaje? Ni nani aliua matatizo yetu?
Sisi kwanza tulikuwa tuna matatizo wala nini, tulikuwa tunawavuruga tu watu mashabiki. Tulikuwa tunawavuruga tu, lakini hamna chochote kilichokuwa kinaendelea. Cha zaidi dakika ya mwisho kwamba ilitakiwa tuje kufanya kazi kama hivi, lakini hakuna tofauti wowote, yale ni maneno tu. Yeye alikuwa anaitetea biashara yake na sisi tulikuwa tunaitetea biashara yetu basi.
Bana, Tanzania nzima tunamtegemea Makomando, lakini pia tunamtegemea Msami kwenye dances. Yaani tukiona staili yoyote ya dance basi vichwa vyetu yani mindset zetu zinajenga kwamba hapa kuna Msami, hapa kuna Makomando. Lakini this time around bwana, sisi tumekuwa tukicheza staili za watu tu. Staili zetu za nyumbani tumekuwa hatuanzishi, alafu nyinyi ndo anzilishi. Hivi mnahisi mnafeli wapi?
Hiyo lawama ya kuto kuibuka na staili labda mpya,
Tanzania kumekuwa hakuna style.
kuna staili hiyo lazima dakika mwisho lazima iturudie sisi. Lakini nashangaga tunapotoa staili mpya, mbona lawama sisi hatuwapelekei watu ambao hawasapoti hiyo staili ambao sisi tumeitoa staili.
Kibega walicheza watu wote bwana, nani wa.
Kibega alicheza mitaani, lakini ukizungumzia kwa swali lako unaloniuliza wewe, ina maana ukifuatilia sehemu kama Nigeria, mfano kama Nigeria ikitoka style hata mtaani, lakini star mkubwa anaicheza ile style, anaisupport kwa sababu anaamini ile style yule dansa mdogo wa mtaani hataweza hana power. Si umeelewa? Hana power ya kuifanya ile style ikaenda ika take over duniani au ika take over Afrika. Kwa hiyo ile style anaichukua Burna Boy. Burna Boy akicheza ataiona Chris Brown. Chris Brown lazima aione, afu yeye ni rahisi kufikisha ujumbe, taarifa. Umeelewa? Kwa hiyo akicheza Burna Boy anakuja anacheza Davido, anakuja kucheza Wizkid. Kwa hiyo hao wote ni nani? Kwa mwisho wa siku mimi ni mshabiki wangu labda Wizkid, mimi ni mshabiki wangu. Mimi mshabiki wake. Ni mshabiki wa Wizkid. Yes, of course hata hivyo sawa, inawezekana kweli. Wizkid mimi ni mshabiki wake. Haya. Wizkid akifanya ile style mimi naiamini sana kuliko akifanya yule dogo au yule mtu wa mtaani. Kwa hiyo maana yangu kwamba ni hivi, sisi tunapotoa staili, mtu kama nani?
Kama kina Diamond unahisi wanatukwamisha
Kama kina Diamond inabidi wa support, kina Alikiba acheze style bwana, style imetoka kwa Makomando, imetoka kwa Muki. Umeelewa? So wao wa support style inatoka
Nigeria.
hivi vingi sana, umeelewa? Kwa mwisho wa siku tamaduni unakuwa Sio kwetu, umeelewa? Vinakuwa sio, hatufanyi vya kwetu, sio, umeelewa? Kwa hiyo na ndio maana hata sisi wenyewe inawezekana pia labda tunakuwa hatuna nguvu, umeelewa? Hatuna nguvu, yani hatuna nguvu ya kutoa style kwa sababu tunajua tunatoa hii style, lakini style yetu itaenda kufa, umeelewa? Alafu pia na kingine watu wameclaim kila wimbo uje na style yake. Hapana, wimbo style zinachezwa nyingi katika wimbo mmoja, lakini kama mnataka hivyo, ina maana labda utengeneze wimbo special kwa sababu ya ile style, umeelewa? Ukishatengeneza wimbo special kwa sababu ya ile style, mimi nafikiri ndo ule wimbo mzima inatawala style hiyo, na ndo inakuja style ya peke yake. Na ndio maana hata kibega mule ni kibega tu, hakuna pop, umeelewa? Hakuna pop, sijui hakuna,
Ah, for sure, nimeshakuelewa.
ni vibega tu vimetawala, ndio maana yangu hivyo.
Bana, tulishawahi kufikiria kukaa na brothers kama kina Harmonize, labda kina Diamond, kina Ali ambao wakifanya majambo yao yanaenda viral sana kuliko wasanii wengine Tanzania. Tumeshawahi labda kukaa tukawaza tuwashirikishe watusaidie na sisi kusupport styles ambazo tunafanya na sisi Tanzania yetu iwe kubwa kwenye upande wa dance.
Hiyo kufikiria mtu anafikiria, lakini pia unajua hizi nafasi mimi naziheshimu sana nafasi za watu, za wanamuziki wenzangu walipofikia, na sizionei tamaa. Tamaa ni mbaya, kwa sababu unaweza hata ukafanya hivyo ukawa ukasema labda ukaomba support kwa Alikiba, ukaomba support kwa Harmonize au ukaomba support kwa Diamond, akakupa, lakini usifike kama ukawa kama yeye, usifike zile level. Kila mtu ana siri yake kwa nini anafika zile level. Na pia kuna wakati wa Mungu, umeelewa? Wakati wa Mungu unapofika, unashangaa Diamond mwenyewe au Alikiba au nani au sio hao, unakuja unaonekana na msanii mwingine tu wa kimataifa, kwa sababu sasa hivi mitandao ipo, vitu havijifichi vizuri.
Hivi unajisikiaje unapomsikia mwana anasema kwamba Muki na Freddy wakati wa Mungu wao ushapitaga?
Hakuna yeye sasa anajuaje? Yeye
Lakini hao hapo Muki.
huyo sijawahi kukutana nao mimi. Sijawahi kukutana nao kabisa.
Bana, hivi unataka siku tukitoka kwenye uso wa dunia Tanzania na watu wengine watukumbuke vipi?
Kwangu mimi napenda sana cha kwanza wanikumbuke kwa upendo na huruma yangu. Umenielewa? Pia na kazi yangu waione kipindi niko hai. Umenielewa? Kwamba wanikumbuke kwa vitu hivi. Wanajua wa mbali watanikumbuka kwa talent na kwa mambo ninayoyafanya, umenielewa, kupitia kundi langu la Makomando. Kwa sababu pia next time, next week au next year nakuja kutoka na project zangu mwenyewe. Si umenielewa?
Ah, the solo artist.
Yes, umenielewa? Pia watu wangu wa karibu wanikumbuke kwa mapenzi yangu kwao na kwa mafundisho yangu kwao, kwa waliowazidi au pia walionizidi, kwa sababu mimi sasa hivi kuna kipawa fulani hivi ambacho ninacho, ninaweza nikawa na maono hata mtu mkubwa mwenyewe hana, kwa hiyo nikamuelekeza. Yes.
Bana, thanks for your time, brother.
Asante sana.
DX Cross.